Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Happy Sabbath, happy Sabbath to you my friend Peter Kimani. Natumai wapenzi watazamaji mumeweza kuona kuna post ambayo inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtumishi wa Mungu kutoka taifa la Marekani Benny Hinn yuko hapa nchini kuweza kuendeleza injili yake Mwenyezi Mungu. Pastor Benny Hinn yuko hapa nchini kwa siku ya Jumamosi tarehe 24, vilevile siku ya Jumapili tarehe 25 Februari, vilevile na siku ya Jumatatu tarehe 26. Na pastor anatazamiwa kuweza kuleta mambo mengi hapa nchini. Ninaelezwa kwamba ama kipindi ambapo nilikuwa naangalia angalia jukwaa upande wa Nyayo Stadium mahala ambapo anafanyia ili kongamano lake, nimekwisha ona kwamba viti vimeweza kupangwa vizuri kabisa, jukwaa limeweza kuandaliwa, lakini vile vile nimeweza kuelezwa kwamba kwaya specially imeweza kufanya mazoezi kabisa ili kuweza kuhakikisha kwamba itakuwa inaimba katika hii hafla yake mtumishi wa Mungu Pastor Benny Hinn kutoka Marekani. Nimekwisha juzwa kwamba hii kwaya ambayo inaenda kuimba upande wa Nyayo ni watu kutoka hapa hapa nchini, lakini wameweza kufanya mazoezi ili kuimba nyimbo za Kimarekani. Wamarekani ndio wana understand hiyo zaidi. Lakini vile vile kama ulikuwa unasubiria kuweza kusikiliza Christina Shusho aweze kuimba Nyayo ama Shusha Nyavu, kama ulikuwa unasubiria Rose Muhando aweze kuimba Ni Bebe, kama ulikuwa unasubiria Willy Paul, Gloria Muliro aweze kuimba, itakuwa basi ni pole, kwa sababu hizo nyimbo za hapa nchini hazihitajiki pale. Nimekueleza kwamba ni watu kutoka upande wa Marekani ama watu kutoka hapa nchini wameweza kupewa nyimbo za kutoka Kimarekani ndio watakuwa wanaimba. Vile vile mtazamaji wangu, hii function yake Benny Hinn kutoka Marekani ni function ambayo imekuwa state sponsored, kwa sababu mwaka uliopita mnamo Septemba First Lady Mama Rachel Ruto aliweza kutoka hapa nchini akaelekea Marekani na Rais William Ruto, na wakaweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea kanisa lake mtumishi wa Mungu Benny Hinn. Na katika lile kanisa mtumishi wa Mungu akaweza kutangaza peupe kwamba atakuja 2024, atakuja hapa nchini ili kuweza kuendeleza injili yake Mwenyezi Mungu, na ile ziara yake itakuwa state sponsored.
The First Lady of Kenya flew from Nairobi with her team, just for one reason, to ask me to come back to Nairobi for a nationwide, nation government-sponsored crusade. Now, we haven't had that in a long time, where the First Lady of a nation comes and says, we want to hold a crusade sponsored and supported by the government.
Kuna wengi ambao wananiuliza Mr. Eagle 8, je, madhumuni ya kanda hii ni yepi? Kanda hii mtazamaji wangu, nina mwanadada ambaye anasimulia tena zaidi kumuhusu Benny Hinn. Tunataka kuweza kumsikiliza ama tumpee wakati tuweze kusikia, je, huyu mwanadada yuko na pointi kwamba anamjua Benny Hinn, pastor ambaye ameweza kualikwa hapa nchini, kwa sababu mimi ikifika kwa masuala ya religion mimi nayo sinango mambo mengi. Kuna wale ambao unakuta kwamba ni washirika wa Catholic wanaabudu na we respect that. Kuna wale washirika wa SDA, kuna wale washirika wa Rejo, kuna wale washirika wa kanisa mbalimbali. Na as long as wanamwabudu Mwenyezi Mungu, yote tisa, sisi hatuwezi tukapinga. Unaniona mtazamaji wangu, and that's why nimeweza kukuambia kwamba mimi ikifika kwa masuala ya kikanisa sipingani nayo, lakini tungeomba tuweze kumpea huyu mwanadada nafasi aweze kutusimulia haya mengi tena zaidi, kisha niweze kukueleza Kile ambacho waimbaji kutoka hapa nchini pamoja na kutoka Tanzania wameweza kukizungumza kumuhusu huyu Pastor Benny Hinn.
This video is a warning to anybody who has planned or purposed to go for Benny Hinn Crusade. Child of God in Kenya, child of God in Nairobi, if you are there, your pastor where you go to church has told you that next weekend you are supposed to go for Benny Hinn Crusade and he himself is going to be going. This message is a warning for you. If you are a pastor and you have planned to go for the private meeting that Benny Hinn is going to be holding with the pastors there to anoint them, this video is a warning message to you. You need to understand the origin of Benny Hinn's anointing before you go. Hi. You people have never heard of something called grave soaking. Have you heard of grave soaking? No, because in Kenya we don't do such things. We don't go to graves to collect the anointing of dead pastors. We don't do that. But Benny Hinn, by his own mouth, has admitted to be going to the grave of one Kathryn Kuhlman, who actually is his spiritual mother, whatever the hell that even means. He has also admitted to going to the grave of a person called Amy to collect the anointing from a dead person. Hi. And you want to go to have Benny Hinn place his hands on you and to anoint you with what? With the spirits of the dead people? Hi.
Friday, I'm going to go and visit Kathryn Kuhlman's tomb. It's close by Amy's in Forest Lawn Cemetery. I've been there once already, and every so often I like to go and pay my respects because this great woman of God has touched my life. And the grave where she's buried is closed. They built walls around it. You can't get in without a key, and I'm one of the very few people who can get in. But I'll never forget when I saw Amy's tomb. It's incredibly dramatic. She was such a lady that her tomb has 7-foot angels bowing on each side of her tomb with a gold chain around it. As incredible as it is that someone would die with angels bowing on each side of her grave, I felt a terrific anointing when I was there. I hear this, I trembled when I visited Amy's tomb. I was shaking all over. God's power came all over me. The man with me and I were shaking. And Norman and I were trembling under the power of God. I said, dear God, I said, I feel the anointing. I began to weep.
Grave soaking is the act of lying across the physical grave of a deceased preacher or evangelist for the purpose of pulling out the power of the Holy Spirit trapped within the body of that person upon his death. Is it possible that a man would die and the Holy Spirit is helplessly stuck within the corpse of a dead person? Which Holy Spirit do you people believe in? Which Holy Spirit? One who can be trapped? Does it mean that if today Benny Hinn, and we are not wishing anybody dead, yeah? But let's say any preacher in the world dies. Does it mean that the anointing that God had invested in that person is so powerless to escape him, and God is so much trapped in that corpse that you, the believer, you are the one to go there with your own powers to release that Holy Spirit from them and collect that anointing? Hi. And you people, you're going to close the doors of your churches next Sunday. In 7 days' time, you want to close the doors of your churches to go to have Benny Hinn place his hands on you, you pastors, and then you want to take that anointing to your churches. Mark this. If this event happens, and I'm praying that something happens to cancel that event, this is my prayer. Even if it doesn't, even if it actually goes through, I really pray for the children of God in my country, Kenya. I really pray for them, that God may open up the eyes of their understanding to see the type of devilish times that we are in. Murife, run, run. If your pastor has told you that he himself is going to that Benny Hinn crusade to collect some type of anointing of Benny Hinn, run, my friend, run. Leave that church. Leave it. The organizing secretariat came out and said that the reason why they invited Benny Hinn is because when Benny Hinn came to this country in the year 2000, the local pastors had a problem with his ministry, and so they never supported his coming to the country. They claim that Benny Hinn actually spoke a curse on us, which we are not even aware of. From the year 2000, it's been 24 years. Up to now, nobody has ever said it. We only learned about this curse from the organizing secretariat of this crusade. And they're actually saying that the reason why pastors in Kenya are not able to perform miracles and do signs and wonders is because this Benny Hinn spoke a curse on Kenyan pastors a long time ago. And so he's coming to reverse his own curse on Kenyan pastors so that they can be able to have powers not to perform miracles. In that meeting, they're going to be having a special meeting between pastors and Benny Hinn where they're going to be transferring the mantles and the anointings of Benny Hinn which these pastors are in turn supposed to take to their local churches to perform miracles. We know that they have been paying actors and hiring actors to do this type of miracles. And now they want to collect anointing from one Benny Hinn who by his own mouth admits to have gone to a grave to collect anointing. Grave soaking in charismatic world has been practiced also by the Bethel Church. Benny Hinn is one of the founders of this practice called grave soaking, going to the graves of dead people to collect anointing. It is a sub-branch of a type of witchcraft called necromancy. Now, necromancy in the Bible is something which was punishable by death. The Bible clearly tells us, I'm not going to read the verses, Leviticus chapter 20, verse 6 to 8, Leviticus chapter 19, verse 31, Leviticus chapter 20, verse 27, Exodus 22, verse 18. These are God's commandments against the practice of divination, against the practice of conjuring up the spirits of the dead. One person who practiced this in the Bible was Samuel, sorry, not Samuel, Saul, the King Saul. He called up the spirit of Samuel after he died through somebody called the Witch of Endor. That story is recorded in the book of 1 Samuel chapter 28, 1 Samuel chapter 28, verse 6, okay, where Saul consulted a medium to call up the spirit of Samuel. The punishment for that was recorded in the book of 1 Chronicles chapter 10, verse 13 to 14. In the law of God, the practice of such things is punishable by death. By death. We do know that the laws which are given in the Old Testament for which the punishment was death are actually supposed to indicate for us in the New Testament that these are the things that can cause you to be spiritually dead. If you practice something like adultery, in the Old Testament, you'd be stoned to death. But today, we don't stone people to death, okay? Today, we understand that that is something that will cut you off from amongst God's people, which basically means you'll be spiritually dead, which basically means you'll be on your way to hell, okay? It's not to say that you're supposed to kill Benny Hinn. We do not kill people who practice things that are not Christian, okay? We call them out for their sin and we pray that they might repent and come to a saving knowledge of Jesus Christ. Hi. Grave soaking is a doctrine of demons. It is a doctrine of Satan that in order to reach our God, we must go to the places where dead people are buried. This is a highly unbiblical. The biblical support, quote unquote, and obviously charismatic world always misquotes scripture. They actually claim that because the body of Elisha raised a dead man, that is recorded in the book of 2 Kings chapter 13 from verse 20 to 21. Because the dead bones of Elisha actually raised a man from the dead, they actually say now, graves, dead people have actually anointing within them. Listen, the man who was raised from the dead, he was not a pastor seeking an anointing. He was not a pastor who had gone there to soak some type of anointing. He was already dead, okay? Elisha, let me tell you, it is God who raised that man from the dead, okay? And the reason that man was raised from the dead is because it was supposed to be a symbol that the prophetic statement, the last prophecy of Elisha, recorded in verse 19, okay? That it is still active and alive even if Elisha himself is dead, because it is God with the power, okay? And the fulfillment of that prophecy, the last prophecy of Elisha, is indicated in verse 25 of the same book. Now, I'm going to play for you a couple of clips showing you the practice of grave soaking. Joshua Selman also admits to have practiced or to have been anointed by somebody who practices grave soaking. Okay, I'm going to play you both clips. And please, if you are planning to go, or if your pastor has told you, please muriferan. Kenyans, don't attend that meeting. Do not attend that meeting. If your pastor attends that meeting, please do not go back to that church. You are receiving an anointing from the dead. Necromancy. You'll be participating in a thing called necromancy, which can lead you to spiritual death.
All through the pastor's conference, he laid hands on me again. And he taught a teaching. Oh God. Kobus taught something about the fathers of old. Let me tell you how mad that man was. They went to the grave of William Branham. They said when they got to the grave, two of them fell on the floor. And an anointing from the bones of that general, the man who saw squirrels rise up, form, and enter the wilderness like Elisha. They fell, and he said, what will I do now? He cut the grass close to the side of the grave and he dumped it inside the anointing oil. It's not witchcraft, it's hunger. Separate witchcraft from hunger. Separate human worship. Did all kinds of concoction on the anointing oil. My eyes was on that anointing oil all through the pastor's conference. And he looked at me, he said, come, I want to connect you to the lineage of the generals. And he laid his hands on me.
Ni matumaini yangu kwamba wapenzi watazamaji mmekwisha pata taswira na mwanadada huyu ameweza kuwanyooshea mazungumzo kabambe kabisa na maelezo Langu jukumu lilikuwa tu ni kumpea nafasi aweze kutueleza jinsi ambavyo anamuelewa huyu pastor ambaye ameweza kualikwa na ziara yake imekuwa sponsored na taifa la Kenya, Benny Hinn kuja hapa nchini. Nina matumaini kwamba pastors wengi wataweza kufika pale kwa sababu nimekwisha kueleza kwamba maandalizi tayari yamekwisha kuwa tayari, jinsi ambavyo umeweza kuona hapo viti vimeweza kupangwa karibu Nyayo Stadium nzima. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu. Waimbaji pamoja na wahubiri kutoka hapa nchini vile vile wamekwisha mwalika na kuweza kuendorse ziara yake Benny Hinn hapa nchini. Vile vile mtazamaji wangu, katika huu mkutano ninasubiria kuweza kuona wanasiasa wengi kabisa wakifika kwenye huu mkutano wakiongozwa naye Rachel Ruto ambaye aliweza kumwalika pastor. Vile vile ninasubiria kuweza kuona iwapo Rais William Ruto ataweza kuelekea pale aweze kuombewa ili aweze kunyoosha mambo katika hii serikali yake ya Kenya Kwanza katika huu muda ambao analiongoza taifa la Kenya. Vile vile kuna huyu mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero wa kanisa la New Life International Church ameweza kuendorse mkutano wake Pastor Benny Hinn kutoka Marekani. Pastor Ezekiel, jinsi ambavyo unaona hapo, inaripotiwa kwamba Pastor Ezekiel endorses Benny Hinn's visit to Kenya for a mega crusade at Nyayo National Stadium in Nairobi this weekend scheduled from 25th and 26th. Tumeweza kuelezwa vile vile kwamba Pastor Ezekiel alikuwa na crusade yake yeye kibinafsi, lakini akaweza kumuendorse pastor kutoka upande wa Marekani Benny Hinn aweze kutumegea mkate wa uzima hapa nchini. Mtazamaji wangu, Pastor Ezekiel aliweza kusema kwamba mengi ambayo mtumishi wa Mungu Benny Hinn ameweza kuyafanya ni mengi. Yeye kulingana na yeye Pastor Ezekiel hata hajaweza kufika kwota ya yale ambayo mtumishi wa Mungu Benny Hinn ameweza kuyafanya, na hivyo basi ikamlazimu akaweza kusitisha mikutano yake yote kutoka kwa kanisa lake na akaamurisha televisheni yake, vituo vyake vya televisheni vyote pamoja na makanisa yake kote nchini ili kuweza kuadvertise kwamba mtumishi wa Mungu Benny Hinn atakuwa hapa nchini, waweza kuhakikisha kwamba watakuwa wanafuatilia kile ambacho Benny Hinn atakuwa anakisimulia, kwa sababu yeye Benny Hinn kulingana na Pastor Ezekiel anasema kwamba Benny Hinn ameweza kufanya mengi, na hivyo basi ingekuwa ni vizuri yeye kama mwanafunzi wa Benny Hinn aweze kumsikiliza kile ambacho Benny Hinn atakuwa anahubiri. Unanielewa mtazamaji wangu? So kando na Pastor Ezekiel Odero, watumishi mbalimbali wameweza kutoa maelezo kuhusiana na ziara hii ya Benny Hinn hapa nchini. Niliweza kukueleza hapo mwanzo kwamba Benny Hinn yuko na kwaya yake spesheli. Kwa hivyo wale wengine ambao walikuwa wanasubiria kuweza kuimba hapa nchini, wao waliweza kufungiwa nje. Kwenye mitandao ya kijamii nimeweza kuona mtumishi wa Mungu ambaye ni mwimbaji yule ambaye anafahamika kama Munishi Faustin Munishi, I think mnamuelewa, yule ambaye ameweza kuimba kwamba Malebo Okoka pamoja na nyimbo zingine. Ameweza kuachia ujumbe fulani ama ameweza kuachia mifululizo ya chapisho kwenye mitandao yake ya kijamii. Chapisho la kwanza analisema kwamba ungetaka kuimba kwenye mkutano wa Benny Hinn Nairobi, jiunge na waimbaji wengine kila siku ya Ijumaa kufanya mazoezi ya nyimbo za kutoka Amerika ambazo Benny Hinn anataka ziimbwe kwenye mkutano huo. Ukija kama Munishi hauruhusiwi kuimba eti Malebo aokoke. Hiyo itaharibu mtiririko wa roho wa Mungu toka USA. Au ukija kama Rose Muhando ni marufuku kuimba eti Yesu ni bebe. Unatakiwa ujiunge na kwaya uimbe nyimbo kwa lugha ya Kiingereza kutoka Marekani.
Hayo ndiyo masharti yamenishinda, siendi pale. Kwa maoni yangu, Benny Hinn angekuja na kwaya yake waimbe nyimbo zao, nasi waimbaji wa Afrika tuimbe nyimbo zetu kama Roho wa Mungu anavyotuongoza, sio kwa kila dini ya Benny Hinn itakavyotuongoza. Hayo ni maoni yangu, wewe wasemaje? Karibu Afrika, mtumishi wa Mungu Benny Hinn. Na nimeweza kueleza kwamba huyu ni Faustin Munishi, ameweza kuachia mfululizo wa chapisho zake kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu huyu mtumishi wa Mungu kutoka upande wa Marekani. Ningependa kuweza kutafuta chapisho lingine hapa hivi, mtazamaji wangu, niweze kukueleza tena mengine tena zaidi ambayo huyu mtumishi wa Mungu ameweza kusema. Chapisho lingine anasema kwamba karibu kwenye mkutano mkuu wa Injili Nairobi, Kenya. Kesho njema hutegemea mipango mema ya leo. Kama leo unapanga uongo kwa ajili ya kesho, tutarajie uongo zaidi kesho. Nasikia Kenya ambacho huyu mtumishi wa Mungu Munishi anasema, kama leo unapanga uongo kwa ajili ya kesho, tutarajie uongo zaidi kesho. Wagalatia 6:7 anasema ya kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Alafu mfululizo mwingine akaweza kusema kwamba shetani ameingia kwa siri kanisani na watu wanaabudu wakijua au bila kujua. Akatoa kifungu hapa kwamba Wakorintho 11:14 hadi 15 anasema kwamba wala sio ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. 15 inasema kwamba basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Unaelewa kwamba Munishi ameweza kutunyoshea mazungumzo hapa akitueleza vile vile kwamba yeye kama yeye hataweza kuhudhuria kwa sababu hawakuweza kupewa nafasi waweze kufanya maandalizi practice hapa na pale 1 2 3 kuhusiana na nyimbo zao ili wakuje kuwabariki wale ambao watakuwa wamekongamana upande wa Nyayo Stadium. Hayo ni kulingana na mtumishi Munishi, Faustin Munishi ameweza kutunyeshea mazungumzo yake. Lakini vile vile kama mimi Mr. Eagle 8, mimi kile ambacho ningemalizia kusema kwamba serikali ingeweza kuunda stadium ambazo ni za injili peke yake, na stadium za wachezaji tuweze kuziacha, ama uwanja wa mipira hapa nchini tuweze kuiacha iwe ya mipira peke yake, tusije tukachanganya na injili na mipira, kwa sababu hatujaweza kupingana na injili. Ukiweza kuangalia huu uwanja wa Nyayo, mtazamaji wangu, viti vimeweza kupangwa, watu wataweza kufurika zaidi ya 300,000, watakanyaga zile nyasi za upande wa Nyayo, na unaelewa ule ni uwanja wa mipira. Alafu baadaye hizi nyasi zikikauka, utakuja kusikia serikali itatumia zaidi ya milioni 700 ama 800 ili kuweza kurenovate, kuweza kufufua hizi nyasi ziweze kuamka upya. Hayo ni maoni yangu, sijui wewe jinsi ambavyo umeweza kumuelewa huyu mwanadada, kwa sababu nafasi yangu ilikuwa tu ni kuweza kumwachia nafasi aweze kutumegea yale ambayo alikuwa ametuandalia. Sema nasi tuweze kupatana kwa kanda ijayo.